Sasa of course mimi kama mgombea nimetekeleza wajibu wangu kwa maana ya ile kuchukua, lakini pia kwenda kufulfill zile requirements na kuweza kuirejesha. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba nimechukua na ni miongoni mwa wale ambao tuliorejesha, ambao deadline ilikuwa ni jana siku ya Jumamosi kabla ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kikubwa ni hiyo taarifa ambayo ni miongoni mwa wale ambao tuliochukua na kurejesha.
Na hakuna changamoto zozote ambazo umekutana nazo katika fomu hiyo?
Changamoto ni vitu vya kawaida ndio tunavyofanya kazi. Kwa hiyo changamoto ni kitu ambacho huwa kipo katika sehemu zote tu. Kwa hiyo kusema kwamba hakuna changamoto, hapana, hakuna kitu ambacho hakina changamoto.
Naam.
Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kipo na hakikwepeki. Changamoto zipo ili kupata solution. Ndio sababu yani hakuna maendeleo ambayo hayana changamoto. Ili upate kuendelea lazima ukutane na changamoto na uweze kuzitatua. Ndio maana ya maendeleo.
Na miongoni mwa hizo changamoto ni zipi, Mayai?
Sasa nafikiri kwa sasa tukianza kueleza, unajua kipindi hiki ni kipindi ambacho sisi kama wagombea tumemaliza wajibu wetu kwa maana ya kurejesha. Wenye mamlaka ya kuzungumzia kile ambacho kinaonekana kukidhi au kutokukidhi ni kamati ya uchaguzi. Ukizungumza hivyo maana yake ni gani? Kusema uniulize nijizungumzie mimi katika wakati huu hapa, hapana, lazima nitakuwa najipendelea tu kwa sababu na mimi ni mwanadamu, lakini wenye mamlaka ya kutuzungumzia sisi ni kamati ambayo ndio inayosimamia masuala haya ya uchaguzi.
Na vipi swala la wadhamini, hili limekaa vipi kwako?
Hivyo vyote ni vitu ambavyo vitajulikana baada ya kamati kufanya assessment. Ndio maana ya uwepo wa kamati. Kamati iko inaangalia kile ambacho walikuwa wametuelekeza. Kwa hiyo baadaye nafikiri watatoa ripoti. Kwa hiyo baada ya kutoa ripoti, baada ya kutoa taarifa, nafikiri ndio utakuwa wakati mzuri wa kuzungumzia yale ambayo yatakuwa yametokana na kamati. Kwa hiyo hapo nafikiri tunaweza tukawa hata na masaa 3, masaa 4 ya kuweza kuchambua, lakini ni baada ya kupata.